Of God, there is a bigger problem, there is a bigger danger to somebody who is obedient to the word of God.
Pana shida kubwa, pana hatari kubwa kwa mtu ambaye ni mtiifu wa neno. Kama wewe ni mtiifu wa neno, usianza kuongea negative.
If you are obedient to the word, don't speak negative. Amen.
Ubarikiwe mwanangu.
Be blessed.
Usiongee negative. Halo? Kuna mtu amenisikia?
Is somebody listening, understanding to the result, to the challenges?
Kwa matokeo, kwa mapito, kuna wingi sasa hivi hawajitambue ya kwamba kinywa changu kina nguvu.
There are many people now. They don't know themselves that my tongue has power.
Wanaongea negative kwa matokeo, kwa vita, kwa jaribu.
They speak negative to the result, to the battle, to temptation.
Wengine wamebadilisha njia, wengine wamebadilisha mawazo.
Others have changed their ways. Others have changed their steps.
Sikia, Ibrahimu amesahau ya kwamba Mungu amemwambia nitakuwa pamoja na wewe.
Listen to Abraham. He has forgotten that God has told him, I'll be together with you. Amen.
Ibrahimu anatembea
Abraham was walking.
kuliko ambie mke wake ya kwamba kama kuna wanaume wanaotamani wanawake, lakini wewe wangu hawawezi kuchukua,
Instead of telling the wife that if there are men who desire to have women, but you're mine, they cannot snatch you away from me.
si ndivyo?
Is it so?
Lakini anasema kwamba oh my baby, ninaona huko beautiful, huko tunaenda, ninajua watakupokea.
But he's saying that, oh my baby, I see that you are so beautiful. Where we are going, I know they'll take you away from me.
Yes, itatimilika kwa sababu kuna neno.
It will come to pass because you have the word.
Kinachotoka kwa kinywa chako kinahesabikwa.
Whatever proceeds out of your mouth is counted upon the Lord.
Hukumu itatoka kwa maneno ya vinywa vyetu.
Judgment will come out in the words of our tongue. Amen.
Amen. Acha nikwambie, maneno yote unayoongea wewe mwana wa Mungu inaandikwa.
Amen. Let me tell you, every word that you speak, you child of God, is written down.
Hukumu inapokuja, maneno ya kinywa chako ndiye yatahesabika.
When judgment comes, the words of your tongue is the one that will be counted.
Angalia vile ulinena. Ndio kwa maana Ayubu akongea negative.
Look upon the way you spoke. That's why Job never spoke negative.
Hello.
Hello.
Na wakachukua mke wake kama vile Mungu alivyosema, nitakuwa pamoja na wewe.
And they took his wife away from him. As the way the Lord said, I'll be together with you. Whoever blesses you, I'll bless him.
Anokubariki na mimi nitambariki, anokulani na mimi nitamlani.
Whoever curses you, I'll curse them.
Ndipo akajionekanisha kwa Farao kwa kuchapa.
That's when he manifested himself to Pharaoh through the beating and the plague.
Ndipo Farao akamwambia, chukua basi mke wako.
That's when he told him, now take your wife.
Kwa nini ulisema?
Why did you say?
Ijapo wengesema singechukua.
If you never said, I could not have taken her. Amen.
Msome miandiko utasikia kinywa cha Farao.
Read the scriptures, you'll hear what Pharaoh said.
Si wewe ndio ulisema?
You're the one who said.
Kwa sababu kuna watu wameitwa na Mungu, lakini kwa sababu ya vitukio wanabadilisha lugha.
Because there are people who have been called by the Lord, but because of incident, they change their language.
Mtu wa Mungu, acha nikuambie, vitu vikuache, watu wakuache, lakini bakia na neno ambalo Mungu alikuambia mlipozungumza na yeye, ukatoka kwa dunia ukampokea kwa maisha yako, hata kuacha kamwe,
People of God, let me tell you, if things will leave you, people will leave you, but remain with the word which God told you when you were speaking with him. Get out of the world, you receive Jesus, he never forsake you. Amen.
hata kuacha.
He will never forsake you.
Kuna maisha ingine yanatukujia marefu kwa sababu tunatabiri vitu vingine kwa kinywa chetu.
There are kinds of life that comes to us because we prophesy other things in our tongues.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ibrahim akakuwa tasa na mke wake.
Abraham became barren together with the wife.
Mke pia akamwambia kwamba si unajua wewe vile ulisema, si wewe ndio ulisema kwamba halitambua kinywa cha mume yake.
The wife told Abraham, you know what you said. You are the one who said that. He recognized the tongue of the husband.
Kama vile ulisema hivyo, na mimi ninakupa, na wewe usikie haya machungu na mimi nilisikia.
As the way you said, and I'm giving to you, for you to hear again the pain that I faced.
Haya, Mungu akuwezeshe.
May God make you able.
Na Isaka akakuwa pia tasa,
And Isaac became barren,
na Yakobo
and Jacob
sawa sawa,
more also, because one mistake
kwa sababu kosa moja imeachilia uungu
has released the godliness to generation.
kwa generation. Hello?
Hello.
Tengeneza sasa hivi ili ukomboe uzao wako.
Amend now for you to deliver your generation.
Tengeneza sasa hivi ili ukomboe kizazi chako.
Amend now for you to deliver your generation.
Mtu wa Mungu, sikia hiyo neno, kama ni yako, tengeneza na Mungu ili utengeneze kizazi chako.
People of God, hear that word as like is yours. Amend with the Lord so as to amend your generation.
Kanisa hatuende kwa kuona, kanisa tunaenda kusikia.
Church, we don't go by seeing. Church, we go through hearing. Amen.
Aya. Leo nitakwambia kanisa ya kwanza.
Today I'll tell you the first church.
Amen.
Amen.
Ilianza Agano la Kale.
It started from the Old Testament.
Sawa. Tuingie kwa historia ya Yakobo.
Let us enter the history of Jacob.
Nimeruka katika Isaac kwa sababu Isaac alizaliwa na akabaki na mali ya baba yake, na kwa sababu yeye alikuwa sacrifice ambayo Mungu alikuwa anataka kwa ajili ya kujaribu imani ya Ibrahimu.
I've just skipped from Isaac, because Isaac was born and remained with the wealth of his father, and because he was a sacrifice which God wanted in order to test the faith of Abraham.
Kwa hiyo alipozaa watoto wawili, ndio mmoja ambaye Mungu alikuwa ameshatayarisha, kwa sababu makosa yetu wingi tunapokea matokeo ya kizazi cha pili.
Because of that, when he had two children, one of them God has prepared, because our mistakes, many, we receive the result for the second generation.
Aya, kizazi cha pili kina nguvu, kizazi cha pili kinahangaika.
The second generation has power. The second generation is suffering.
Ndio kwa maana unaona mwana
That's why you see the firstborn,
wa kwanza ako simple na divinity ya giza, wanaiba maisha yake, kwa sababu akishindwa mlango inafunguka kwa mwana wa pili.
he has the divinity of darkness. They steal his life because when he's defeated, the door is open to the second born.
Ndio kwa maana Biblia inasema nyumba ya pili itakuwa na utukufu kuliko ya kwanza.
That's why the Bible says the second church will have the glory more than the first one.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kwa maana Esau aliyokuwa wa kwanza hakutawala.
Praise the name of the Lord. That's why Esau, who was the firstborn, never dominated, but the divinity of God of the covenant of Abraham, he came to manifest himself to Jacob.
Ile divinity ya Mungu wa agano ya Ibrahimu alikuja kujimanifest kwa Yakobo,
Amen.
kwa sababu mtoto wa pili.
Because this is the second born.
Na Yakobo ninayezungumzia Yakobo sasa, yeye amezungumza na Mungu si kama vile Ibrahimu.
And Jacob, whom I'm speaking to, Jacob now, he has been speaking to the Lord, not like Abraham.
Yeye sasa Mungu amekuja kuzungumza naye kwa maono na kwa ndoto,
He now, God came to speak to him, vision and through dreams. Amen.
kwa sababu Ibrahimu alipozama na Mungu kwa utiifu, Mungu akaanza kuchukua mkondo yote.
Because Abraham, when he was deep with the Lord in obedience, God started taking every direction.
Amezungumza naye kwa maono, amezungumza naye kwa ndoto, amezungumza naye kwa malaika.
He spoke to him vision, through dreams. He spoke to him through an angel. Amen.
Aya. Baada ya kukawia na kutii Mungu, Mungu atazungumza nawe.
After taking long and obeying the Lord, God spoke to you.
Hata vile umekaa pale, macho yako inafunguka.
The way you are sitting, your eyes will be open.
Wakati utazama, wakati utatii Mungu, utasikia sauti.
The moment you will be deep, the moment you will obey the Lord, you will hear his voice.
Hautafika viwango vya kuona usipoanza na kusikia.
You never reach an extent to see when you don't start by hearing. Amen.
Yakobo akaona maono.
Jacob saw a vision.
Aliona nini?
What did he see?
Aliona mungazi imeshuka, malaika wanapaa.
He saw a ladder. Angels were ascending.
Mungazi ilianza chini
A ladder started from the earth, ascending to heaven.
inapanda juu, na malaika wanaanza chini wanapanda juu.
An angel started from the earth, ascending to heaven.
Hiyo si maono ya mchezo.
That's not a vision to joke with. It requests you to be a godly, to be a godliness.
Inaomba kukue divinity, kukue uungu. Amen.
Amen.
Hata nikwambie, mambo ya Mungu si mchezo.
Let me tell you, the things of the Lord, not something to joke with.
Mali hapana uungu, hapana demonstration, hakuna Mungu, ni history.
Where there is no godliness, there is no demonstration, no God is there. It's an history.
Kwa sababu nguvu ina matokeo.
Because power has a result.
Ukiona tunahubiri mtoe sadaka na twende, elewa.
When you see us preaching, give out offering, then we go back, understand.
Na leo nitakujenga vizuri.
And today I'm going to edify your faith.
Nimejikatia madakika, sitaki tena nianze kufanya dakika 40.
I'll not take it.
Yakobo alipoenda, Yakobo akaoa, na kuoa kwake akafanya agano.
Jacob, when he went, he married, and this marrying, he made a covenant.
Lakini Labani
But Laban
akabeba malipo yake, akaivinya,
carried his payment and he
akaivinya, akaivinya vinya hadi mara 10.
abused him for 10 times.
Kipato Yakobo ingepata si kila alipata.
The payment he was supposed to get is not what he got.
Mungu wa baba yake akamtokea.
God of his father appeared to him.
Amen.
Amen.
Mungu wa baba zake akamtokea.
God of his forefathers appeared to him.
Baba yake ni nani?
Who is the father?
Abraham. Inaanza na Abraham, lakini ni shosho.
Abraham. It starts from the Abraham, but he's a grandfather.
Ulimwengu wa roho hakuna ushosho.
Spiritual realm, there is no grandfather.
Ulimwengu wa roho ina partner baba.
In a spiritual father.
Amen.
Amen.
Hata ni babu ni babu, wakikuona wewe wanaona baba.
Even if the forefather, when they see you, they see the father. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Niliambia watu wa Mungu, sijui ni nani tulikuwa tunaongea na, sijui kama ni pastor kama ni watumishi, nikamwambia kwamba kuna vitu vya kiroho sitaki kuviongelea sana, kwa sababu ninaona nikiviongelea jina la Yesu itatoka kwa wingi, watakuwa waoga.
I told people of God, I told them, there are spiritual things I don't want to speak because I see, when I speak about them, the name of Jesus will get out of many. They'll become afraid.
Lakini ulimwengu wa roho inatakiwa utambue, ndipo utatambua Yesu ni nani.
But in a spiritual realm, you are supposed to recognize. That's when you come to know Jesus.
Yesu ni roho.
Jesus is spirit.
Hey, wewe unafikiria ni vitu ya mchezo?
You think something to joke with.
Usome miandiko.
Read the scriptures.
Daniel walikuwa wanaona vitu ambavyo si normal.
Daniel was seeing things which were not normal to them.
Eh? Ezekiel wanaona mifupa mikavu.
Was seeing dry bones.
Wewe unafikiria ni mchezo?
You think it's a joke.
Uhusiano gani ambayo Mungu anaweza kusababisha macho yako ione ijapo hujasikia?
Which relationship? Which God can cause your eyes to see if you have not heard.
Hata wewe kupokea muujiza wako, kushika muujiza wako, kuona muujiza wako, inakuomba sikia.
You to receive your miracle, to hold your miracle, to see your miracle. You are requested to hear.
Yakobo alipoona sasa kwa ndoto, Mungu wa baba zake akamtokea ya kwamba sasa rudi kwenu kule ulikozaliwa.
Jacob, when he saw now through dream, God of his fathers appeared to him that now go back to your homeland where you were born.
Yakobo akasema, na wake wangu, Mungu wa kwetu ameongea, nirudi kwetu.
Jacob said, with my wives, God of our fathers has spoken to go back to my father's land.
Sasa nyinyi mnaonaje?
Now how do you see?
Wake wake wakamfuata na wakatoka.
The wife followed him and they got out.
Sasa mke wa Yakobo ambaye ni Raheli akachukua miungu, divinity ya baba yake, akafuata mtu ambaye
Now the wife, Jacob's wife, who is Rahel, he took the idols of his father and followed somebody.
Hacha nikuambie, usibebe vitu vingine ukuje kujiunganisha na mtu ambaye amesikia sauti ya Mungu, utachomeka.
Let me tell you, don't carry other things to come and connect to somebody else's heart. The voice of God will be burned. Amen.
Usipinge mtu ambaye ana divinity ya Mungu ndani mwake.
Don't oppose somebody who has the divinity of God in him.
Utacheka, lakini kuna mahali utakwama.
You laugh, but there is a place you'll stop.
Ndio kwa maana wakati baba
The moment the father has followed, was following now Jacob with his father, children, has stolen away.
amefuata sasa Yakobo na watoto wake. Huyu Yakobo ameiba mali zetu, tumfuate.
Let us follow him.
Alipofika, kabla amfuate, Mungu akamtokea kwa ndoto akamwambia, usimfanyie vibaya Yakobo.
When he reached, before following, God appeared to him through dream and told him, don't harm him. Jacob, don't harm Jacob.
Acha nikutabiria kwa jina la Yesu.
Let me prophesy to you in the name of Jesus.
Acha hii ninakutabiria, yeyote anokupangia mabaya mwezi huu, mwaka huu, mawazo yake yabadilike kwa jina la Yesu.
I'm prophesying to you. Anyone planning in this man, this year, God, in the name of Jesus.
Mawazo yake yabadilike kwa jina la Yesu.
God, in the name of Jesus.
Unajua kuna watu kama mjui, kunaweza kuwa watu wamekaa wanakupangia, huyu tutamtegea hivi, ili sana kujaka, ili sana tembea, tunataka tumuibe, tunataka tufanya hivi.
Amen. You know there are people, if you don't know, maybe people are sitting, gathering. We'll trap him the way he comes. This is the time he was. We want to do this to him.
Mungu anaangalia anasema, pa, huyu ni wangu.
God looks and says, no, this one is mine.
Mmoja wao anageuka anawaambia, pana, tusianze kwanza na huyo, twende kwanza huko.
One of them changes and tells them, no, let us start with him. Let us go there.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, yeyote anokuwazia mabaya, Mungu abadilishe mipango yao kwa jina la Yesu.
I prophesy to you. Anyone you think evil against God to change the plan in the mighty name of Jesus.
Wewe hujui, unalala unaongolota, haujui kazi Mungu anakutendea kwa sababu neno lake yuko ndani mwako.
You don't know. You are sleeping and snoring. You don't know the work God is doing unto you because His word is inside you. Amen.
Labani, Mungu anamwambia usimfanyie Yakobo ni mabaya.
Laban, God told him, don't harm Jacob, amen.
Usimfanyie jambo lolote.
Don't harm him.
Na alipokuwa na mipango ya kwenda kumfanyia mabaya, akafika sasa akamwambia, mimi nimekuja, wewe umehama na watoto wangu, kwa nini haukuniambia tufanya sherehe juu wakati watu waone, na wewe unakimbia usiku?
And he had the plans to do harm to him. He reached now and told him, I've come. You have gone with my children for us to have a celebration, for people to see, and you run during the night.
Wewe ndio unacheka na waadui zako.
You are the one who is laughing with your enemies.
Adui unamchekesha?
You are laughing with your enemies.
Hapana.
No.
Kuwa na siri.
Be secretive.
Ukiona kwamba huyu mtu ni adui, kuwa na siri.
If you see this person is an enemy, be secretive.
Yakobo amekimbia.
Jacob was running, amen.
Sasa akakuja kumuuliza, miungu yangu wewe umechukua na miungu yangu.
Now, he came and asked him, you have taken my idols.
Yakobo akasimama kwa sababu alikuwa innocent.
Jacob stood because he was innocent. Hakuwa na hatia.
Amen.
Amen.
Acha nikwambie, kuna maisha mingi yanatupata kwa sababu tumetenda mabaya.
Let me tell you, there are many lives get worse because we have done evil.
Unaomba hata vile ulitoka ulikuja au uliongea vibaya, na unasahau kinywa chako kina nguvu.
You pray, and the way you got out, you came, you spoke evil, and you forget your tongue has power.
Unasahau ule ulikuwa unaongelea ana agano na Mungu.
You forget the one you are speaking about has a covenant with the Lord.
Usimdharau viwango wako, haujue uhusiano wake na Mungu, haujue uaminifu wake na Mungu.
Don't despise him to the level he is. You don't know the relationship with the Lord. You don't know the faithfulness with the Lord. Amen.
Usiongelee mtu yeyote vibaya, utalipa.
Don't speak to anyone evil. You'll pay it. Amen.
Kuwa na mipaka, angalia maisha yako, concentrate na maisha yako.
Have boundaries. Examine your life. Concentrate your life.
Acha.
Live it. Amen.
Alipokuja Yakobo akasema, kwa hiyo sikiliza, huyu ni mtu hakuna neno.
When he came, Jacob said, because of that, now listen. This one is the one who has the word.
Mungu ameshaongea na yeye, ameshafanya agano na yeye, anamwambia nini?
God has spoken to him. He has made a covenant with the Lord. What does he tell him?
Ukipata
When you get
uchao wako, miungu yako, yule ambaye utampata naye akufe.
your idols, the one that will get with, may he die.
Sikiliza, Ibrahimu ameambia mke wake ya kwamba nikifika huko ninaona watakupenda, naona watakuchukua, na walimchukua.
Listen, Abraham told the wife that when I reach there, I see people love you, they snatch you away from me.
Na Yakobo anasema hivi, ndio kwa maana sasa Raheli hakukuwa anazaa.
And Jacob says, that's why now Rahel was barren.
Baada ya kuongea kumaliza, Raheli akapata mimba, akazaa Yusufu.
After speaking, Rahel became pregnant. He delivered Joseph.
Abraham yeye akaona kusema hapana, acha nifuatilie katoto kingine kapili,
His son said, no, let me follow another child.
kuliko uongoje hata miezi ipite.
Instead of waiting for man, she became pregnant again.
Mimba ingine ikafika sasa wakati ya kuzaa Benjamin, Lea, Rahel akakufa wakati ya kuzaa.
It is a moment of delivering Benjamin. Rahel died on the process. The time of delivery.
Mtu wa Mungu, baraka zako utaikula.
People of God, your blessing, you'll use it.
Ya. Ile unayoteseka usiku na mchana yako utaikula.
Whatever you are suffering day and night, yours you shall get you.
Kifo ya mapema ninakataa kwa jina la Yesu.
Premature death, we reject the mighty name of Jesus.
Kifo kwa mikono ya watu, kia laana, kia madhabahu, kia chuki, kia sumu, kia accident, kia magonjwa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Death from men, for curses, of the altar, of hatred, of poison, of accident, of sickness. In the mighty name of Jesus. Amen.
Akakufa bila kuikula matunda ya Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa unabii, uungu umetimilika kwa tumbo ya Raheli.
He died without seeing the blessing or eating the fruit of Joseph. Because Joseph was a prophet, godliness was accomplished in the womb of Rahel.
Mtu wa Mungu, unaongeaka nini?
People of God, what do you speak?
Unaongeaka nini?
What do you speak?
Huyu ni Yakobo.
This Jacob.
Wakati unapoandika andika Mwanzo 31 11 hadi 13.
The moment you are writing Genesis 31, Genesis 31, 11 to 13.
Sasa ninaongelea kuhusu Yusufu.
I'm speaking about Joseph.
Yusufu yeye Mungu alizungumza naye kwa ndoto.
Joseph, God spoke to him through dream.
Mwambie jirani wako ndoto.
Tell your neighbor dream.
Mwambie tena ndoto.
Tell your neighbor dream.
Kuna watu wanapuuza mandoto.
There are people who ignore dreams.
Umeota unafukuzwa.
You are dreaming that you are chased away.
Usifikirie ni mchezo.
Don't think it's a joke.
Kuna hatari.
There is a danger.
Mkinikubali niwafunze, kuna vitu nitagusa hapo.
If you accept me to teach you, there are things I'll hold upon.
Lakini nimeona watu wanaanza kulala usingizi.
But people are slumbering now.
Kwa hiyo ninataka nimalizie hapa Yusufu.
I want to wind up from Joseph.
Sitagusa kuhusu Musa kwa sababu mjumbe wangu uko kwa Musa.
I never touch about Moses because my message is about Moses.
Amen.
Amen.
Na kanisa la kwanza limeanza na mchungaji Musa, nabii Musa, Mungu Musa, Pastor Musa.
And the first church started with a pastor who is Moses, a prophet Moses, God Moses. Pastor was Moses.
Usicheze na ndoto.
Don't joke with a dream.
Unaota umevaa uniform.
You dream, you are wearing a school uniform.
Mtu wa Mungu, acha nikuambie, ni hatari.
People of God, let me tell you, it's so dangerous.
Ni hatari.
It's so dangerous.
Kama uko katikati yetu leo, unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu masikio yako imesikia.
If you're in our midst, today you are delivered in the name of Jesus. Because your ears have heard. Amen.
Kama unaota umerudi kwa nyumba ya manyata.
If you are dreaming, you are going back in a thatched house.
Angalia nyumba unalala, choo iko ndani, stima iko, kila kitu, jiko iko, lakini usiku unaota uko kanyumba kala kawashosho ambaye ni giza iko.
Look upon the house you are sleeping. There is toilet, there is electricity, everything. There is a kitchen. But during the night you dream. You are in a house, thatched house, full of darkness.
Ni hatari.
So dangerous to you.
Hapo kuna uungu
There is a godliness that's dominating you.
unakutawala. Lakini Mungu amenihakikishia leo unafunguliwa kwa hiyo njia kwa jina la Yesu.
But God has confirmed to me, you will be delivered in that way in the name of Jesus.
Leo demonstration ya Mungu yuko juu ya maisha yako.
Demonstration of God is above your life. Amen.
Ukilala sana unafanya mapenzi.
When you sleep, when you dream that you are having an intercourse,
Wengine wanafanya na wakubwa, wengine wanafanya na wakubwa, wengine wanafanya na watu.
others are doing with people.
Wengine anaweza kuona uso ya pastor, lakini yangu hautaiona kwa jina la Yesu.
The other one can see the face of your pastor.
Amen.
Amen.
Wengine wanafanya, anaona governor, anaona watu wakubwa.
Others, they are seeing governor. They see paramount people.
Na mko hapa na mtanielewa.
And you are here and you come to understand me.
Ukiona ule mtu direct papa umemaliza naye, kunaisha, akili imekukujia.
When you see that person, after a short time you become to sense it.
Amen. Elewa ya kwamba divinity inakutawala, na ile roho unapojiunganisha naye, kuna vitu vitatu viini katika ulimwengu wa roho wanayoachia kwako.
Understand that the divinity is operating in you. And that spirit, when you connect to it, there are three things or four in the spiritual realm, they release in you.
Ya kwanza, wanaharibu finance.
The first thing, they destroy your financial.
Ya pili, wanaacha infection, magonjwa.
The second, they leave infection.
Kuna wengine ni magonjwa haina tiba.
There are diseases, uncomplicated diseases.
Umejipata na ukimwi na mume wako hana ukimwi ama mke wako hana ukimwi, lakini wewe uko nayo.
You find yourself HIV positive, but your husband does not, or your wife does not have, but you are HIV positive.
Uchunguza tu ndoto yako.
Examine your dreams.
Wengine ni kifafa,
Others is leprosy,
epilepsy.
epilepsy.
Wengine infection, umetumia dawa.
Others infection.
Angalia choo yako unaweka dawa, lakini infection umetumia yako iko design ya juu.
Now, but
Umejiuliza ni nini?
you ask yourself, what is it?
Umeweza kukosana na mke wako, unaweza kukosana na mume wako, lakini hakuna.
You can have an issue with your husband or your wife, but no, remember, there is somebody who came to you.
Kumbuka kuna kamtu kalikukujia. Wanaacha hasira.
They leave anger.
Wanaacha hasira.
They leave anger in you.
Wanaondoa hisia ya yule huko naye karibu.
They take away their feelings. Of the one who is near, you cannot feel him.
Hawezi umguse, akuguse, unaona ni moto.
To touch him or to him touch you.
Ndoto ni maisha ya baadaye.
Dreams is our future life.
Ndoto ni nguvu.
Dreams is power.
Yusufu ameota. Mtu wa Mungu nisikie, kama umechukua urahisi.
Joseph was dreaming. People of God, listen. If you have taken it for granted,
Yusufu ameota, alikuwa na miaka 17.
Joseph dreamt. He was 17 years of age.
Mungu amemuonesha nini?
God showed him star, moon, and sun is bowing before him.
Nyota, mwezi na jua ye inamsujudia. Alipoambia wazazi wake, baba yake akasema
When he shared with the parents, the father said,
ule ni nani?
who is Jacob?
Yakobo. Akasema, ni kumaanisha kinywa cha mtu ambaye anokuwa na agano na neno la Bwana aiongea uongo, inaongea ukweli.
And said, it means the tongue of somebody who is having a covenant and the word of God never just speak lie, it speaks the truth. Amen. He told him that Joseph, it means that I, with your mother and your brother, will bow before you.
Anamwambia kwamba Yusufu, ni kumaanisha kwamba mimi na baba yako, mama yako na wandugu zako tutakusujudia.
Amen.
Si umeshanena?
You have already spoken.
Kwa sababu wewe si umeshanena.
Because you have spoken. Amen.
Hey, usinene mabaya juu ya watoto wako.
Don't speak evil over your children.
Wako na watusi wa mbwa, watakuwa wa mbwa.
You are abusing them dogs. They'll become dogs.
Mbwa ni malaya,
Dog is prostitution.
mbwa ni mwizi, hata shiba chakula ya kwao.
A dog is a thief. Never be satisfied from the food of their home.
Jua kinywa chako.
Know your tongue.
Wasimama wa madhabahu, ni nini unachongea?
What do you speak?
Halo?
Hello.
Yusufu, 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 ndoto yake ikaleta chuki.
Joseph. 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 His dream brought hatred.
Mtu wa Mungu, unaweza kuwa na ndoto inakuletea vita kanisani.
People of God, you can have a dream. It brings battle to you in the church.
Unaweza kuwa na ndoto inakuletea vita kwa familia.
You can have a dream. It brings battle in your family.
Unaweza kuwa na ndoto imekuletea vita kwa kazi.
You can have a dream. It brings issues in your workplace.
Lakini usimwache Mungu.
But don't forsake the Lord.
Yusufu miaka 17 ameona ndoto, na Yusufu akauzwa, akajipata kwa Potifa hadi jela miaka 30.
Joseph, 17 years of age, he had a dream. And Joseph was sold. He found himself in Potiphar's house, even to jail. 3 years, 30 years.
Yusufu ametoka jela miaka 30, lakini ndoto haijatimilika.
He got out of the prison 30 years. But the dream was not accomplished yet.
Miaka ngapi sasa?
How many years now?
13. Si ndivyo? Tuchange 17 plus
Let us combine 17 plus 30.
13, sinakuwa 30. Njoo Yusufu ametoka prison, lakini ndoto haijatimika.
That's where he got out of the prison. But dream was not accomplished yet.
Wewe ukitolea unabii asubuhi, unataka tu kesho upate.
You, when they prophesy to you in the morning, you want tomorrow to receive. When you don't receive tomorrow, I'm leaving this church.
Usipopata kesho, mimi naacha hiyo kanisa haina moto. Nimeona wewe unaanza kunihukumu.
You start to condemn me and judging me.
Wewe uhusiano wako na Mungu kwa ajili Yusufu ile ndoto impate, alipitia auzwe, alipitia akuwa mtumwa, alipitia akuwa mfungwa.
Your relationship with the Lord. In order Joseph, that dream to become reality, he faced, he was sold, he faced, he became he faced for him to become a prisoner.
Lakini ulipopitia jaribu, si ulitumia mpango wa kando?
But when you face temptation, you applied your own thoughts.
Kwa sababu mume wako ameleta shida, si huko na mume mwingine mpango wa kando, ili nisipate magonjwa.
Because your husband has brought an issue, you have got another husband aside. For me in order to become sick or to be infected.
Wanaume mimi sitaki kuoleka, si huko na mpango wa kando, na ule huko naye ni mume wa mtu.
Many, I don't want many. I don't want to be married. And the one you are having is somebody's husband.
Kwa sababu si ule huko naye ni mke wa mtu.
Because the one you are having is somebody's wife.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Hapa ninahubiri watu wamekasirika kwa sababu wako na mipango ya kando wingi hapa, wanawachupuka chupuka, wanachupuka chupuka sana.
I'm preaching, people are angry because they are having side chick, side chick, side chick.
Nikiangalia masimu yao, masimu iko hapa na siri ya watu wengi.
When I look upon their phones, their phones is full of secrets.
Mkataa kusema amen. Mungu akubariki kwa sababu hii Yusufu, ndoto yako haitatimilika usipopitia jaribu.
When you don't say amen, Joseph, your dream will never be accomplished when you don't face temptation.
Watu wanaoleka ovyo ovyo, lakini ndoa yako wewe ni ngumu.
People are married, but your marriage is so hard.
Wanakuona umekonda, na wakati ulikuwa kwa dunia unalewa, ulikuwa na afya, ukivaa nguo ndio unatembea, umejiona kwamba dada, hii njia ni yako.
They see you are thin, and the moment you are drinking, you used to be healthy. When you wear a cloth, that's when you walk. You see that a sister, the road is yours.
Ulipopokea Yesu, ndoa imeenda mbali.
But when you receive Jesus, marriage has gone far from you.
Hapana, watasema niko na miaka 37, kuna baki miaka ngapi?
No. They'll say, I'm 37 years.
4 niingie menopause, nipata hata kamoja.
How many years are remaining for me to enter in menopause? Even to get one.
Unapata kamoja ambako akana baba katakusumbua, utakuja baba, utakuja mama, mimi ndio kila kitu.
To get one who does not have his fatherless will disturb you. Will be the father, the mother. I'm everything.
Ni pepo.
That is an evil spirit operating in you.
Simu nipe me.
Say amen.
Nipe me.
Say amen.
Ukisikia hiyo lugha, elewa kuna utawala.
When you hear that language, understand there is a dominion.
Kuna utawala.
There is a dominion.
Yusufu miaka 30 amekaa kwa kiketi, lakini unabii haujatimilika.
30 years was in leadership, but the prophecy was not accomplished.
Inatakiwa atambue ndoto ya mfalme ya kwamba Mungu amesema miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa.
He's supposed to recognize the dream of the king that God has spoken. 7 years of plenty food, 7 years of hunger.
Ni kumaanisha kwamba miaka 7 ya chakula ikapita, Yusufu ndoto haijatimilika.
It means that 7 years of plenty food passed. Joseph dreams was not accomplished yet.
Imekuwa miaka ngapi?
How many years now?
37.
37.
Bado ndoto haijatimilika.
Still the dream was not reality.
Ni kumaanisha ndoto imechukua miaka mingi kuliko miaka Yusufu aliona ndoto.
It means dreams has taken many years. Said the age, Joseph saw the dream. Amen.
Wakakula chakula miaka 7 ikaisha.
They ate their food for 7 years.
Sasa njaa inaanza.
Now, the anger started.
Mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne.
Famine, 2 years, 3 years, 4 years.
Baba akasema pa,
The father said no.
chakula imeisha.
The food is finished.
Akatuma watoto, mwende mu Misri, tunasikia mna chakula.
He sent the children, go in Egypt. We have heard they are selling food. Amen.
Ndoto yako itakosesha watu amani.
Your dreams will disturb Your dreams will people.
Ndoto yako italeta watu North, Sud, S, U, S watakutafuta.
South, they come looking for you.
Mtu wa Mungu, kwa ajili kufika viwango vya ndoto kuvaa mwili, inaomba mapito, inaomba jaribu, inaita vita.
People of God, in order to reach your dreams to become reality, you are requested to face challenges. You are requested to be tempted. It calls battle.
Wakati vita ilikuwa, wakati jaribu ilikuwa, wakati vitukio vilikuwa, ulifanya nini?
The moment battle was there, the moment temptation arrived, the moment the issues arise, what did you do?
Yesu ndio kazi alikuja kufanya.
Jesus is the work he came to do.
Ndio kwa maana tunahangaika, ndio kwa maana tunaomba Mungu atende.
That's why we are suffering. That's why we are praying to God he never do miracles to us.
Yusufu ilipofika miaka 41,
When he reached 41 years of age, that's when the brothers came, all of them.
njoo ndugu zake wakakuja wote. Yusufu akawaambia, enda sasa mlete baba yenu na nyinyi wote mkuje.
Joseph told them, go, bring your father and all of you to come.
Walipokuja wote,
When they came, all of them,
Yusufu akakuwa mkubwa, njoo akawaonesha kwamba ni mimi.
Joseph became he showed them, is me, Joseph.
Amen.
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 Miaka ngapi
How many years?
sasa wewe?
Now
Ile unabii wako ni jana.
your prophecy is yesterday.
Kwa nini huku na moyo wa pupa pupa?
Why are you in haste?
Unataka kuona?
You want to see.
Sikia neno.
Hear the word first.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Wale wanataka kusoma waandike Mwanzo 37 5 hadi 11.
Those who want to read, write Genesis 37, 5, 5 to 11.
Naongelea kuhusu Musa, ninamalizia hapo.
I'm speaking about Moses.
Matendo ya Mitume 7 30 hadi 39.
The book of Acts 7, 30 to 39.
Ndio mahali pale mjumba wangu, kwa sababu hii ni semina na ninahubiri.
That is where my message is, because I'll be preaching.
Nilianza kuhubiri huu mjumbe kwa kundi fulani ya wachungaji, wamenipa semina siku mbili.
I started preaching this message in a certain group of pastors. They gave me a seminar two days.
Wiki jana walinipa tena semina, ninaona wameichisha.
They gave me also. I saw they have requested.
Nitawahubiri kwa sababu haya ni mafunzo ya viongozi wahubiri.
I preach to them because these are the teaching of leaders, preachers.
Kama una maono haitatimilika leo.
If you have a vision, you never be accomplished today.
Maono ni yako.
Your vision is yours.
Wale wanaokuwa karibu na wewe wanaweza kukupuza, wanaweza kukudharau, lakini shika maono, ogopa Mungu.
Those who are near you can ignore you, can despise you, but hold upon your vision. Fear the Lord.
Mungu atatimiza ndoto yako.
God will accomplish your dream.
Wanaokupiga vita watatambua, wataregret.
Those who are battling with you, they recognize. They'll come to regret. Amen.
Unajua Yusufu, wakati Yakobo alikufa, wandugu walikuja kutetemeka, wakaja kumwambia kwamba baba alisema.
You know Joseph, the moment Jacob died, the brother came trembling. They told him, the father said,
Wakaanza kuongea mambo
they started speaking issues which the father never said.
ambaye baba hakusema. Yusufu akasema hapana, nyinyi hamuna shida, amwengefanya hivyo sengefika hapa.
Joseph said, no, you have no problem with me. If you could not have done this, I could not reach where I am now.
Ni kumaanisha kuna viwango tutafika wakati tunapigwa vita.
It means that there are levels that we reach the moment you are battled. Amen. Amen.
Hautakuwa mwombezi usipopigwa vita.
You never be an intercessor in your not battle.
Hautakuwa mhubiri usipopigwa vita.
You cannot be a preacher in not battle.
Hautakuwa Mkristo imara usipopigwa vita, kwa sababu unang'ang'ania kilicho chako.
You cannot be a Christian with not battle. Because you are struggling for what is yours. You are right.
Acha vita ikuwa kushoto na kulia.
Let battle come every way.
Ninamwamini Baba aliye mbinguni atatimiza neno lake.
I believe in the Father who is in heaven will accomplish his word.
Sitarudi nyuma, songa mbele.
I never backslide. Move forward. Amen.
Nani amebarikiwa?
Who is blessed today?
Siniachie hapo. Okay, endelea. Matendo ya Mitume 7
Acts 7,
anza 30 hadi 39.
30 to 39.
Ay. Shida yangu ndio hiyo. Naandikaka vitu nasema tafanya dakika 40.
Matendo ya Mitume 7:30 hadi 39.
Hadi 39.
Hata miaka 40.
Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwali wa moto kijitini. Usitoe hapo.
Hapa ninaongelesha vile Mungu amekuja kuzungumza na Yusufu
I'm speaking about the way God came to speak to Moses is different.
na Musa ni tofauti. Ukiangalia Abraham ni tofauti, ukiangalia Yakobo ni tofauti, ukiangalia Yusufu ni tofauti.
When you look upon Abraham is different, Jacob is different, and Joseph is different.
Sasa anakuja sasa kwa alama ya moto kwa Musa.
Now, he's coming now in a sign of fire to Moses.
Kwa nini alama ya moto?
Why a burning bush?
Kwa sababu anokuwa mkombozi inatakiwa akuwe na moto, akuwe na nguvu za Bwana, akuwe na Roho Mtakatifu.
Because whoever is a deliverer is supposed to have fire, to have the power of God, to have Holy Spirit.
Usipokuwa na moto hawatatambua kile unacho,
When you don't have fire, they never know what you have.
kwa sababu Musa alikuwa mkombozi.
Because Moses was a deliverer.
Mkombozi yote ni ana kanisa, mkombozi yote ana agano, mkombozi yote ana makao ambayo uungu onekana.
Any deliverer has a church. Any deliverer has a covenant. Any deliverer has a dwelling place, which godliness is to be seen.
Amen.
Amen.
Twende 2 31.
Verse 2, verse 31, please. Sorry.
Twende haraka. Musa alipoona
When Moses saw it, he wondered at the sight as they drew near.
akastajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamkujia.
When he drew near to behold, the voice of the Lord came to them.
Endelea.
Mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Aha. Oh. Oho. Sasa kuliko aseme babu,
Now, instead of saying grandfathers,
si ndivyo? Babu Ibrahimu, babu ya Isaka, babu Yakobo, kwa sababu Musa amezaliwa kwa Walawi wawili ambaye ni wana wa Yakobo.
grandfather Abraham, grandfather Isaac, grandfather Jacob. Because Moses was born from Levites, two Levites who are the sons of Jacob.
Kwa hiyo tukiangalia hawa watu watatu si wa baba, ni wa babu, lakini ulimwengu wa roho ni baba.
Because of that, when you look upon to see these three people, they are not their father, they are grandfathers. But in a spiritual realm, they are still father.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awawezeshe, Mungu awawezeshe utambue maisha ya roho.
Because of that, may God make you able, may God make you able to know the spiritual life.
Aha.
Musa akatetemeka, asithubutu kutazama.
Akatetemeka. Aha.
Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama nchi takatifu.
Ah. Ah. Aha. Aha, ondoa mkono wako kwa kichwa. Soma haraka. Aha.
Lakini nimeona mateso ya watu wangu
Nimeona mateso. Mungu huona.
God sees.
Si vema sisi tuone.
Not good for us to see.
Sisi kazi yetu ni kusikia.
Our work is to hear.
Lakini Mungu anaona.
But God sees. Amen.
Aha.
waliomo Misri.
Ah.
Nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe.
Ah. Ah.
Basi sasa nitakutuma mpaka Misri.
Sasa Ah.
Musa huyo aliyemkataa wakisema, ni nani
Waliyemkataa Musa huyo, waliomkataa wakasema, ni nani aliyokuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyemtumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa ule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Endelea.
huyo ndiye aliyewatoa, akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri
Ah. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Ajabu na ishara, demonstration ya mtu ambaye ana neno, ana imani.
Signs and wonders. Somebody has faith and faith.
Inatakiwa watu waone vitukio.
Faith and word.
Endelea.
na katika habari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Ah. Aha.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Yes. Ah. Mm. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Anaongelea unabii wa kuja kwa Yesu.
He's speaking about the prophecy of coming of Jesus, but before Jesus came,
Lakini kabla Yesu akuje, yeye alionyesha nguvu ila aokoe.
he showed power so as to deliver.
Kisha akaweka kanisa.
Then he had a church there.
Akaweka kanisa.
He had a church.
Mnanikubali? Endelea.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Oh. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa lote mahali Kuwa Mungu anaachilia malaika wake, anaachilia uungu wake, anaachilia viumbe vyake ili vilinde maeneo yale, ili vilinde madhabahu yale, ili vikuwe jibu, ili viteteye wote wanaojiconnect katika hiyo madhabahu.
All the church, Where there is God, He releases His angel, He releases His godliness, He releases His angels so as to protect the surrounding, to protect the altar, to be an answer, to advocate all you connect in that altar.
Mungu anayonena, anayotumia chombo, anatayarisha kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya kukinga, kwa ajili ya kuzuilia mipango yote wanaopangia walio wake.
God who speaks, God who is the vessel, He prepares in order to protect, in order to shield, in order to hinder every plan, their planning, those who are His. Amen.
Ni kumaanisha kwamba Musa aliinua kanisa.
It means Moses raised a church.
Sikiliza sasa, mahali ambapo pamekuwa shida, kutokusikia, kutokuamini, kutokuvumilia, ni kanisa.
Listen now. Where there is a problem, and hearing and believing, and not being patient, is in the church.
Amseme amen. Ndio mahali pana mjumbe wangu.
That's where my message is.
Lakini
But
mahali ambapo shetani ameingia ni kanisani.
where there is, the devil has entered, is in church.
Kwa ajili mnielewe, kanisa ya Musa wakati alienda mlima kumtafuta uso wa Bwana ili Mungu azidi kumuongezea, waliobaki wakasema anakawia, wakasema hatuwezi kuvumilia, tunarudi tena Misri.
In order you to understand me, the church of Moses, the moment he went to the mountain to seek the face of God, for God to continue to add to him, those who remain, they said he has taken long. We cannot wait. We are going back to Egypt.
Biblia inasema kwamba wakarudi tena Misri.
The Bible says they went back to Egypt.
Kurudi Misri si kwamba walirudi na miguu, walirudi na mawazo, walirudi na tabia ya kwanza kuabudu miungu mingine ili waitolee.
They are going back to Egypt. Not that they went back with their feet. They went back with their thoughts. They went back with their character that start worshiping other idols so as to give out.
Hapo ndipo pana mjumba wangu. Kanisa mali ambapo ya kuabudu, kanisa ni mali ya kutolea ili Mungu aonekane, kwa sababu ni mali ameachilia uungu wake ili aoneshe demonstration.
Church, a place of worship. Church is a place of giving sacrifice so as God to be seen, because it's a place he has released godliness to show his power.
Lakini shetani ameingia kanisani kwa ajili ya kuondoa imani, umoja, uaminifu, utiifu, unyenyekevu na uvumilivu.
But the devil has entered in church in order to take away faith, unity, faithfulness, obedience, humbleness, and perseverance.
Amekawia.
He has taken long.
Musa amekawia sana.
Moses has taken long. No.
Hatuwezi kuvumilia.
We cannot wait.
Hapana, hapana.
No. No.
Kama anakataa, si tunaenda kanisa yetu.
If we reject, we'll go back to our church.
Ndio kwa maana unaona makanisa inapasuka.
Because we are seeing many churches splitting because things have taken long.
Huyu anaenda kwa sababu vitu vimekawia. Mimi ninaanza kuomba kwa ndimi na Mungu anaanza kufumbua macho yangu.
I start praying in tongues and God opened my eyes.
Ni nini ananionyesha?
What is he showing me?
Anaenda kufungua huduma yake.
He goes and opens a ministry.
Halo?
Hello?
Musa amekawia.
Moses has taken long.
Musa amekawia.
Moses has taken long.
Watu wakatafuta, ni jangwani.
People in the wilderness,
Wakaacha kumwabudu tena Mungu.
they forsake worshiping the Lord.
Tumesema mambo ya kuabudu hapa, watu hawaabudu.
We have spoke about worship. People don't worship.
Na tukiingia kwa kutoa hapa, hawatoe.
When we enter in giving, they don't give.
Lakini Mungu alimwambia Musa, wanapotoka Misri wende waniabudu na wanitolee.
But God told Moses, when they get out of Egypt, to go and worship and give to me offering where he admitted his name.
Mali ataikalisha jina lake, ndipo aliweka kanisa lake.
He kept his church there.
Na Biblia inasema wakarudi Misri.
And the Bible says they went back to Egypt.
Kurudi Misri ni mawazo yako, ni njia yako.
Going back to Egypt is through your thoughts, is your way.
Ndio kwa maana katika kitabu cha
That's why in the book of Isaiah, Isaiah 57-9, God speaks that your thoughts are not my thoughts, your ways are not my way.
Isaya 55:7-9, Mungu anaongea ya kwamba mawazo yenu si mawazo yangu, njia yenu si njia yangu. Nisomee hapo vizuri. Watu wengi wamesharudi Misri, lakini wako kanisani
Many people, they have gone back to Egypt, but they are in church
kwa sababu hawataki kuvumilia.
because they don't want to persevere.
Watu wengi wako Misri, lugha yao ni ya utumwa.
Many people, they are in Egypt, their language is a language of foreign.
Halo, nani amebarikiwa?
Who is blessed?
Nani amebarikiwa?
Who is blessed today?
Nisomee ile kitabu haraka, ni mafunzo, sikusema nifunze. Sasa sikiliza.
Now listen.
Kwa ajili
In order for us to know is the moment fire, which is the Holy Spirit, revealed to us, so as to recognize the wiles of the devil, the thoughts of the devil.
sisi kutambua ni wakati moto ambaye ni Roho Mtakatifu anatufunulia ili tutambue hila ya shetani, mawazo ya shetani.
Ukiona maisha ya maombi imepunguka kwako, kusoma Biblia imepunguka kwako, kuja ibada imepunguka kwako, kuja maombi imepunguka kwako, unaanza kujivuruta.
When you see you pray no more, you don't read the word of God, you don't attend services, you don't attend prayer, you are struggling.
Elewa mawazo yako, umesharudi Misri.
Understand your thoughts, you have gone back to Egypt.
Kwa hiyo adui hakuna vitu anakupangia ambavyo utapokea baadaye.
Now the enemy has things he's planning, which you will receive after there.
Ataonesha divinity yake, ataonesha nguvu zake ili ukuje kupata vitukio.
He will show his divinity in you. He will show his power in you. So as to come to get to incidents, when you pray, when you read the word, when you are taught, we continue to be added with the power of the Holy Spirit.
Wakati tunaomba, wakati tunasoma neno, wakati tunafunzwa, na sisi tunazidi kuongezeka na nguvu za Roho Mtakatifu, ili tunene jambo moja, ibilisi anaama.
So as to speak one thing, the devil gets out.
Tunanena jambo moja, maisha yetu inafunguka.
Speak one word, our life is delivered.
Tunanena jambo moja, maisha yetu inabadilika.
Speak one thing, our life changes.
Si maombi mingi.
Not many prayers.
Ndio kwa maana watu wengine wananadharau kama maombi yangu.
That's why there are many people who despise my prayer.
Yeye anaomba kidogo, wanadharau kabisa, lakini mwisho ya yote wanakuja kushuhudia Mungu.
I just pray a little prayer. By the end of it all, they come to testify to the Lord.
Yes. Kwa sababu angalia Petro na Yohana walipopata mtu kwa mlango, walimwambia nini?
Because, now look, Peter, when they found somebody in the gate, which prayer did they pray?
Kuna maombi gani walifanya? Hatuna dhahabu, hatuna kitu, mimi sina kitu ya kukupa ya kwamba nikutembelee nikupe.
We don't have gold, we don't have silver, I've got nothing to give you. That to visit you, to give to you.
Hapana, wewe nitembelee nikupe kile ninacho, kwa ajili ukipokee inakuomba unitazame.
You visit me, to give you what I have. In order for you to receive, you are requested to look at me.
Lakini kama unitazame, wewe umetazama kando, jinsi gani utapokea?
But if you don't look at me, you are looking aside. Which way will you receive?
Utabaki kwa mlango ambayo ni mlango wa baraka, lakini hauishi hiyo baraka.
You remain in the door, which is the door of blessing, but you will never feel that blessing. Amen.
Akasema kile ninacho, unaponitazama kile ninacho, amka.
He said, what I have, when you look at me, what I have, arise and walk.
Na alienda, aliomba maombi, aliomba kwa ndimi,
Did he pray? Did he talk in tongues?
alienda mlima.
Did he go to the mountain?
Amen. Yeah. Kwa sababu alikuwa na uwepo wa Bwana, ana maisha na Mungu.
Because he had the presence of God in him. He had a life with God.
Aha. Soma hapo.
Isaya 55:7-9. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Aha. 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 Aha.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Pigie Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Mtu wa Mungu, achia Mungu akuwazie, achia Mungu akupangie.
People of God, leave it to the Lord. Leave it to the Lord to plan for you.
Mungu anajua.
God knows.
Angalia Yusufu amekubali apitie, angalia Yakobo anakubali apitie, angalia Ibrahimu amekubali apitie, kwa sababu alikuwa kwa njia ya Bwana.
Look upon Joseph has accepted to face. Look at Jacob, he's facing. Look upon Abraham, has accepted to face challenges because it's the way of the Lord.
Hata ukipitia njia, ukipitia mvita, si kumaanisha Mungu amekuacha.
Even if you face battle, it does not mean God has forsaken you.
Usirudi Misri.
Don't go back to Egypt.
Kwa nini umerudi nyuma?
Why are you backsliding?
Hey, wewe ulikuwa unafunga,
You used to fast.
ulikuwa unaomba usiku, ulikuwa unasoma Biblia.
You used to pray during the night. You used to read the word of God.
Leo hata kula auombi,
Today, even to eat, you don't pray.
kwa sababu divinity imetoka kwako.
Because the Spirit of God has gone out of you.
Ibilisi ameweka roho ya ulegevu, ndio imeharibu kanisa, ndio imeharibu watu wa Mungu.
The devil has placed the spirit of laziness in you, has destroyed the church. It has destroyed the people of God.
Hatuona ufunuo tena, hatuona ndoto tena, hatuona maono tena.
We don't have revelation anymore. We don't dream. We don't see vision anymore.
Mungu asungumuze na sisi.
God does not speak with us.
Kwa sababu gani?
Why?
Tumeweka ukawaida.
We are carnally minded.
Lakini leo kwa uwezo na mamlaka nimekupa, kwa uwezo na mamlaka nimepewa, kile ninachokuomba wewe tuangalie tu, wewe tazama tu, wewe tuangalie tu, wewe tuangalie tu.
But today, the power and authority have been given. The power and authority have been given. What I request from you, look upon us. Now look. You just look at us. When you believe, your life must change.
Ukiamini maisha yako inabadilika.
Amen.
Nini umefanya ili Mungu akukumbuke?
What have you done for God to remember you? Amen.
Nitakuwa ni mkutano na viongozi.
I'll have a meeting with the leaders.
Angalia, kuna mkubwa mmoja wa askari ambaye alikuwa mgeni kama vile niko mgeni.
Now look. There is one officer who was a foreigner, as the way I'm a foreigner.
Alikuwa anafanya mazuri kwa Wayahudi, amejenga kanisa.
He used to do good to the Jews. He has built a temple.
Lakini Yesu alipokuja, ule mtu alikuwa na mtumishi wake ambaye ni mgonjwa.
But when Jesus came, that person was having his servant who was sick.
Si mtoto wake, si ndugu yake, lakini akatuma mjumbe kwa Yesu Kristo ya kwamba mwende mumwambie.
Not his child, not the brother. But he sent a message to Jesus Christ that go and tell Jesus.
Na hao watu walipoenda, walienda na matendo ya huyu mtu, wakamwambia Yesu, huyu mtu ni mgeni, lakini ametujengea, amefanya matendo mazuri, na yule ni mfanyakazi wake.
And when these people went, they went with the action of this man. They told Jesus, this man is a foreigner, but he has built a temple, has done good deeds, and this one is his servant. Amen.
Mfanyakazi anaenda kwa Yesu, na Yesu akamwambia kwamba mimi, yeye ule mtu akamwambia ya kwamba nimetuma oda
Just a servant. He went to Jesus. And Jesus told him, this man told that I've sent an order.